Vitu ambavyo walivyotakiwa kuvifanya at least almost walikuwa wameshavifanya baada ya kipindi cha pili kuwa kimeshamalizika, I mean kimeanza. Ukiangalia kwenye sehemu ya pili, kwa maana ya kwenda kwenye mpango wa pili wa mechi, Nasreddine Nabi ni kawaida yake kwenye on game analysis. Akishamaliza kipindi cha kwanza, na uzuri kwenye kipindi cha kwanza alianza na game plan nzuri. Plan A ya kwanza ilikuwa imefanikiwa. Kwenye kipindi cha pili kitu ambacho alikuwa anahitajika kukifanya ni kile ambacho mara zote huwa anakifanya na alikifanya. Alifanya mabadiliko ya wachezaji ambao tunasema akili zao muda wote zinawaza kushambulia, attacking minded players. Waangalie kina Stephane Aziz Ki waliingia kwenye kikosi, Bernard Morrison aliingia akatoka, Tuisila Kisinda aliingia, Clement Mzize alibadilisha umbo la kiuchezaji, lakini pia alifanya mabadiliko ya kimbinu uwanjani kwa maana tactical switch. Hayo yote yalikuwa yamelenga kwenye mpango wa pili wa mechi kuweza kucheza dhidi ya USM Alger na pengine kujipatia matokeo ya ushindi kwenye kile. Kwa upande wa Nasreddine Nabi, benchi lake la ufundi, na upande wa Young Africans kwenye approach ya mechi kukabiliana dhidi ya USM Alger, walikuwa wamefanya kila kitu sahihi kwa upande wao, isipokuwa kitu kilichokuwa kimebaki ni sehemu ya pili ya USM Alger kwenye kuiapproach mechi yao na kujua namna gani ya kucheza mechi ya fainali. Hiyo ni sehemu ambapo wana deserve kupewa credit wao kutokana na ubora ambao walikuwa wameuonesha, kwa sababu kuna management, kuna wanasema kuna kwenye kuangalia game situation inakwendaje, lakini pia kwenye game analysis, yani namna gani ambavyo I mean game management, namna gani ambavyo mnaiendea hiyo mechi na mpango wenu kwenye kuimaliza hiyo mechi, ndio kitu kingine ambacho kina stick kama kwenye kielelezo cha ubora kwa USM Alger, kwa sababu ukiwaangalia kwenye game situation kuna matukio ya wao kwenye kubuy time ili waweze kuimaliza mechi kikubwa, lakini pia kuna wakiwa wanafikiria pia kwenye mechi ya kwanza walikuwa wameshaimaliza, lakini pia kuizuia Young Africans isipate bao lingine la pili na kuiua mechi hiyo. Ni kwa tunasema kwenye game situation walikuwa bora sana USM Alger. Lakini kitu cha pili kwenye game management, kuangalia pamoja na Nasreddine Nabi kwenye kufanya mabadiliko, game plan yao nzuri waliokuwa wameingia nayo Young Africans, wao wakastick kwenye mipango yao ya kuimaliza mechi kikubwa. Fainali sio tu kucheza kimbinu uwanjani, bali kuna mikakati ya kuingia nayo na kuicheza. Kipindi cha kwanza almost tunaweza kukizungumza kama kimechezwa kimbinu zaidi, watu wamefunguka uwanjani, wameonyesha patterns za kiuchezaji, lakini pia wameshindana kimbinu. Lakini kwenye kipindi cha pili ilikuwa sio mbinu tena, Young Africans ilistiki kwenye mbinu, lakini tukija kwa USM Alger waliicheza mechi kimkakati na kikubwa kama ambavyo fainali huwa inatakiwa kuchezwa.
Ni Djigui Diarra unamzungumziaje?
One of the best goalkeepers kwenye hii nchi mpaka hivi sasa, amesha prove hicho kitu kwenye hii game ya leo. Ameonyesha vitu viwili. Kwanza amefanya save moja kwenye open play, kwenye mchezo wa wazi. Ile ilikuwa ni big chance ambayo USM Alger waliitengeneza kwenye ile game, na ile big chance ambayo walikuwa wameitengeneza, kwa sababu hazikutengenezwa nafasi kubwa nyingi, kwa maana big chances zilikuwa zimetengenezwa mbili tu kwa USM Alger kwenye mechi ya leo, kitu ambacho pia kilikuwa kimeshangaza kwa sababu sio ubora wao. Kwenye hizo big chance mbili ambazo walikuwa wamezitengeneza, Djigui Diarra aliicheza moja kwa upande wake, ile ilikuwa ni save ambayo ilikuwa ni clear na ilikuwa yenye ubora mkubwa. Kitu cha pili kwenye penalty ambayo ilikuwa ameisave, ile ilikuwa ni kitu kingine ambacho kimestand ama kimesimama kwenye kielelezo cha ubora na kuifanikisha Young Africans iondoke na clean sheet, lakini pia ibakie kwenye management ya wao kuendelea kupata bao. Kwenye idara ya ulinzi ya Young Africans pamoja na Djigui Diarra alikuwa ameshafanya vitu vyao vyote sahihi. Kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kwenye eneo la mbele, watu wakwamishe mpira mingi zaidi wavuni. Kwa Young Africans kwenye kukwamisha mpira mingi zaidi wavuni ilishindikana, lakini kwa upande wa Djigui Diarra tayari alikuwa ameshafanya ubora wake. Na kwa upande wangu mimi kwenye mechi ambayo imechezwa leo, still Djigui Diarra ni miongoni mwa wale watu ambao wameperform kwenye level ya juu sana kwenye game ya leo.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.